Na kwa sababu mjinga akishaambiwa inakwisha. Si, kwa sababu ujinga ni kutojua, maana hujui ilifanyika nini. Sasa ukielezwa ujinga wako unakwisha. Now you know. Ujinga ni ignorance. Upumbavu ni foolishness. Ni foolishness. Na foolishness ni kipaji kama ufupi na urefu. Hicho.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kueleza kuhusu matatizo makuu matatu ya nchi katika miaka ya 1960, ambaye ni ujinga, maradhi na umasikini. Na kwa kipindi hicho serikali ilijikita katika kutatua matatizo hayo matatu. Kwa kutambua kuwa serikali pekee ni vigumu kutatua matatizo hayo, ndipo Kanisa Katoliki tangu enzi hizo likaamua kujikita katika kusaidia serikali kutatua matatizo hayo, hasa hili la ujinga ambao kimsingi ndio chanzo pia cha umasikini, na ndipo wazo la kuanzisha shule za kanisa hasa seminari lilipoanzia, ambapo pia kanisa liliongeza lengo jingine la kuwajenga kiimani na hatimaye kupata wachungaji ama wananchi na raia wema. Kutokana na hayo, hapo ndipo wazo la kuanzishwa kwa seminari ndogo ya Mtakatifu Charles Borromeo Itaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora lilipoanzishwa. Naungana na mwandishi wetu Godfrey Mahonge ambaye amekutana na Askofu Mkuu Paul Ruzoka anaeleza kwa kina kuhusu uanzishwaji wa seminari hiyo ya Itaga.
Tupo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ambapo katika jimbo hili kuna rasilimali kongwe nyingi tu ambazo zinahusu kanisa, na mojawapo ni seminari ya Mtakatifu Charles Borromeo ambayo inapatikana maeneo ya Itaga hapa hapa Jimbo Kuu la Tabora, Itaga Seminari. Na seminari hii basi, msikilizaji ama mtazamaji, ni kongwe kidogo, na ili kufahamu historia hiyo, ambaye atatudadavulia kwa kina kuhusiana na swala zima la Itaga Seminari ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Naye pia enzi hizo akiwa pale alishakuwa rekta katika seminari hiyo ya Itaga Seminari, enzi hizo ikiitwa ama akiitwa Padri Paulo Ruzoka, lakini basi kwa sasa ni Askofu Mkuu Paulo Ruzoka. Atatupitisha katika historia hiyo.
Kwanza kabisa chimbuko lake na mwanzilishi wake mkuu alikuwa ni mkumbukwa Cornelius Brunsveld, ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa misionari wa kwanza kabisa, kundi la kwanza lililofika maeneo yetu ya hapa Tabora tarehe ya 12 mwezi wa 9 mwaka 1878, na tangu hapo akaenda maeneo kadha wa kadha, na kabla ya kuenda Ushirombo ambako ndiko seminari hii ya Mtakatifu Karoli Borromeo ilikoanzia, ambako alikwenda kule mwaka 91, 1891, basi alifanya kazi kubwa katika maeneo mengine. Na wakati maeneo haya yaliyoinjilishwa na misionari wa Afrika, waligawanya maeneo ya ukanda wa magharibi katika kanda mbili. Moja ilikuwa mwanzoni ilikuwa inaitwa Vikarieti ya Tanganyika tangu mwaka 1885, makao makuu yakiwa kule Karema ambayo sasa hivi ni katika jimbo la Mpanda. Na mwaka mmoja baadaye wakaona waligawe eneo hili katika maeneo mawili makubwa, hiyo vikarieti ya Tanganyika na vikarieti ya Unyanyembe. Na vikarieti ya Unyanyembe basi wamisionari hao walianza kuwa na makazi yao kule Kipalapala mwaka wa 1883, na Padre Gillot ambaye aliwekwa kuwa provika wa eneo hilo la vikarieti ya Unyanyembe, makazi yake yalikuwa kule Kipalapala, na mpaka mwaka 1991, ambapo makao yale yalihamishiwa Ushirombo, eneo ambalo walikuwa wamepewa na mtemi mmoja aliyekuwa anaitwa Ndenga. Ndiye alikuwa mtemi wa Unyanyembe wa maeneo ya kule, ambako alikuwa anapeleka wamisionari, na kule Burundi alikuwa anakwenda hata yeye mwenyewe kutembelea misioni mbalimbali ambazo zilianzishwa katika maeneo hayo, kiasi kwamba wakati alipofikiria kuanzisha seminari ya kulea vijana mwezi Novemba, nisipokosea tarehe 30 mwezi Novemba 1908, miongoni mwa wanafunzi wa kwanza wengine walikuwa wanatokea maeneo ya Burundi, na hao walikuja kuwa mapadre wa kwanza ikiwa ni mazao ya seminari hiyo ya Mtakatifu Karoli Borromeo. Walikuwa ni pamoja na Padre Emili Gendagende na pamoja na mwenzake Harushimana. Basi alianzisha seminari ile kwa lengo la kulea mapadre ambao wangesimamia uinjilishaji katika maeneo yetu. Kadhalika alikuwa seminari hii imeanzishwa vile vile kuandaa makatekista, wale vijana ambao wangejiunga na malezi yale na pengine wakiona kwamba hawawezi kufikia daraja la upadre, basi walikuwa ni msaada mkubwa sana katika uinjilishaji kama makatekista. Seminari ile ilidumu mahali pale Ushirombo katika eneo lililokuwa inaitwa Mugala mpaka mwaka 1922. Na kwa kuwa nilivyosema alikuwa amefariki mwezi wa 6 mwaka 1912, mrithi wake kwa jina la Askofu Henry Leonard, ambaye alikuwa ameteuliwa kuja kuwa mwandamizi wake tarehe 26 ya mwezi Juni mwaka huo wa 1912, basi alipo amka baada ya kuwa ameteuliwa kuja kuwa askofu mwandamizi, alipata habari kwamba huyu ambaye alikuwa anakuja kuwa mrithi wake alikuwa amemrudia muumba wake siku moja kabla, mara siku moja akiwa ameshateuliwa kuwa askofu mrithi. Kwa hivi alipokuja Askofu Leonard Henry, yeye aliona vema afanye makazi yake makuu hapa Tabora, na alikuja hapa Tabora mwezi Novemba mwaka wa 1913, na hapa ndio viunga ambavyo tuna tumo kwa sasa hivi. Na baada ya miaka 10 baadaye 1922 akaona umuhimu wa kuhamisha seminari hiyo kutoka kule Mugala Ushirombo na kuja katika maeneo ya misioni ya Itaga, na wakafikia eneo linaloitwa Makenenia, na walitumia zaidi ya miezi 3 wakisafiri kwa mguu, wanafunzi wale pamoja na walezi wao kuja Kufika katika eneo hilo la Itaga Makenenya. Lakini sasa hivi baada wakati wa vita ya pili, basi wakaanza kujenga seminari ya Itaga mahali ilipo kwa sasa hivi, na mwaka 1947 wakawa wameanzisha makazi mapya pale Itaga Mlimani, walipoita Itaga Mlimani ukilinganisha na Itaga parokiani au misioni. Kwa hivi ndiyo mambo yalivyokwenda.
Pia Askofu Mkuu Ruzoka alielezea kuhusu ukuaji wa seminari hiyo tangu enzi za umishonari mpaka sasa kama anavyodadavua.
Kifupi ni kwamba tangu Padre Felix van der Enden awe rekta wa seminari yetu ya Mgala, tunaona wamisionari wa Afrika walikuwa ni mapadre 14 walieongoza seminari hiyo. Na baada ya pale tunaona tangu padre wa kwanza ambaye alikuwa ni Daniel Luzwilo, ambaye alikuwa ni rekta mwaka 1970, alifungua enzi za Africanization kwa kuwa rekta wa kwanza mwanajimbo, na mpaka sasa tunapozungumza ni mapadre wa Afrika wapatao 16 ambao wanasimamia seminari ya Itaga tangu 1970 mpaka hivi sasa tunapozungumza mwaka huu wa 2023. Ni mapadre 16 wamesimamia seminari hii, na padre wa sasa hivi ambaye ni rekta anaitwa Joseph Buhiri, naye amekaa muda ni tangu 1000 ambaye alichaguliwa kuwa rekta tangu 2018 mpaka wakati wa leo.
Moja ya tunda la seminari ndogo ya Mtakatifu Charles Borromeo Itaga ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdori Mpango na askofu mwandamizi wa jimbo la Tabora Askofu Mkuu Protas Rugambwa. Ungana na mwandishi wetu Godfrey Mahunge ambaye alifika seminarini hapo na kuzungumza na gambera wa shule hii Padre Joseph Buhiri kwa kufahamu mengi kuhusu miaka 100 ya seminari hii.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, nitakuwa naye Father Joseph Buhili ambaye yeye ni rekta wa seminari hii. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Mbele amina, habari yako?
Ni njema, habari ya utume?
Safi za utume.
Safi kabisa. Father, mtazamaji angependa kufahamu katika miaka hii ambayo umekuwa katika seminari, kwanza una miaka mingapi tangu uwe gambera wa seminari hii mpaka sasa?
Huu ni mwaka wangu wa 5.
Mwaka wa 5.
Ndio.
Haya, hebu tuongelee mafanikio kuhusu seminari hii tangu umeichukua ama tangu umekuwa rekta hapa mpaka hivi leo, mambo yakoje?
Mafanikio ambayo naweza kuzungumzia toka nimekuwa rekta wa seminari hii, naweza tukayatazama katika mambo makubwa matatu ambayo kimsingi tunayachukulia kama nguzo tatu za malezi hapa seminarini, ambayo ni sala, kazi na masomo. Wanafunzi tunaowalea hapa seminarini, basi tunafundisha maisha ya kiroho vizuri kabisa, lakini pia tunafundisha kazi mbalimbali za mikono na tunawapatia masomo kama jinsi inavyofanyika katika shule nyingine za sekondari. Kwa hivi wanaiva kweli kweli wanapohitimu kidato cha 4, na hata wale wanaosoma kidato cha 5 na cha 6 wanaondoka wakiwa wako vizuri katika mambo hayo matatu. Na ushuhuda huu unatolewa na wazazi wenyewe wa watoto hawa pamoja na wao wenyewe ambao wanamaliza hapa wa seminari wenyewe wanashuhudia jambo hilo. Kwa hivi mafanikio ya kwanza yanaonekana katika mambo hayo matatu, lakini pia mafanikio mengine, basi tangu nimekuwa rekta tumejitahidi kufanya ujenzi wa majengo kadha kadha. Kwa mfano tumejitahidi kujenga mabafu ya wanafunzi, tumekamilisha uzio wa shule yetu, lakini pia tumefanya ukarabati wa baadhi ya majengo hapa seminarini. Kwa mfano jengo hili ambalo liko nyuma yetu hapa ambalo lina takriban miaka 80.
Ndio.
toka lilipojengwa. Lakini pia kuna jengo la utawala tumekarabati, kuna kanisa tumekarabati na majengo mengine kama jinsi tutakavyoona katika mazingira yetu. Kwa hivi tunaweza tukazungumzia pia hilo kama moja kati ya mafanikio ambayo tumeyapata tokea tumekamata usukani katika shule hii kama watawala. Na pengine mafanikio mengine yanaonekana pia katika mahusiano. Tumeimarisha mahusiano mazuri sana na jirani zetu, wanakijiji na wadau wengine wa elimu, wazazi, watoto wetu, pamoja na serikali pia na watu wengine ambao tunashirikiana nao katika kutoa elimu na kuwalea vijana hawa. Tunajitahidi kuimarisha mahusiano kwa sababu utoaji wa elimu ni swala ambalo linahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali, na hawa wadau lazima tuwe na uhusiano mzuri sana. Kwa hivi
Sana mtazamaji, basi huyo ni Padri Joseph Buhili ambaye ni rekta wa seminari hii ya Itaga hapa Jimbo Kuu la Tabora. Lakini pia Father, inawezekana kuna maaskofu mbalimbali ambao wamepita hapa. Unaweza ukafahamu hata wawili au watatu tu.
yani kweli kuna maaskofu wengi sana ambao wamesomea hapa Itaga Seminari, na baadhi ya maaskofu hao ni pamoja na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora Paul Ruzoka, lakini pia askofu mwingine ni Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora Protas Rugambwa, na wengine wengi wameshafariki. Kuna marehemu Askofu Mateo Shija alisomea hapa. Kuna askofu basi na wengine wengi ambao wameshakuwa marehemu, najua si vizuri kuwataja, lakini basi wale wapumzike kwa amani, wamesoma hapa Itaga. Na zaidi ya maaskofu pia kuna watu kadha wa kadha ambao wamesomea hapa, wamelelewa hapa, ambao hawakufanikiwa kuwa mapadri. Ni wengi sana, wengi sana, na wanaendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania ndani na nje ya nchi, wanahudumia jamii katika mambo mbalimbali, na wapo kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango alisomea hapa. Halafu pia kuna marehemu Mheshimiwa Bernard Membe alisomea hapa Itaga Seminari. Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa alisomea hapa Itaga Seminari, na wengine wengi tu ambao basi wamepumzika katika amani ya Bwana.
Miaka 100 ya seminari hii si kitu kidogo, kwa maana imepita katika nyakati tofauti tofauti na vipindi mbalimbali vya mwaka, ikiwemo mvua, jua, upepo na kadhalika. Na hivyo pamoja na maboresho mbalimbali yanayofanyika katika miundombinu, bado kuna changamoto mbalimbali kama anavyosema Padri Buhili, huku akitoa mkakati wa namna ya kusonga mbele zaidi.
Ni kweli kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili katika seminari yetu kiutawala, lakini pia hata katika mambo mengine ambayo yanahusiana na malezi tunayotoa hapa seminarini. Changamoto kubwa ya kwanza inaweza kusema kwamba ni uchakavu wa miundombinu kama jinsi tunavyofahamu katika historia ya Baba Askofu Mkuu. Naona seminari yetu ilihamishiwa hapa katika maeneo hapa Itaga mwaka 1922 hapo parokiani Itaga chini, na hapa tulipo hapa tuna zaidi ya miaka 80 tokea tumehamia hapa. Sasa haya majengo ambayo yanaonekana hapa, jengo hili hapa lina zaidi ya miaka 80 hili hapa, na majengo mengine ambayo mtayaona yana zaidi ya miaka 80. Kwa hivi yana umri mrefu sana, ameshachakaa, yanahitaji ukarabati mkubwa sana. Ni kweli tumeshafanya ukarabati baadhi ya majengo, lakini mengine bado yanahitaji kushughulikiwa ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuwalelea wanafunzi wetu. Na pia pamoja na jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya, bado tunaendelea kuona namna gani tunavyoweza kukabiliana na changamoto hii. Changamoto nyingine ni basi tunaweza kusema kwamba idadi ndogo ya wanafunzi wanaokuja kujiunga na kidato cha 5 na cha 6, na hii inatokana na ukweli kwamba serikali imeshatangaza elimu bila malipo kwa wanafunzi wa vidato hivi, na sasa unaona vijana wengi ambao wanamaliza kidato cha 4 hapa wanakwenda serikalini kwa sababu huku hawalipi, lakini hapa lazima walipe kwa ajili ya kuifanya seminari iweze kujiendesha. Kwa hiyo tunapata idadi ndogo sana ya wanafunzi ambao wanakuja kujiunga na kidato cha 5 na kidato cha 6. Sasa tunafanyaje kukabiliana na changamoto hii? Basi mara nyingi huwa tunawaalika wale wanafunzi ambao wamepata division 1 nzuri za 0.7, 0.8, basi tunawapatia scholarship, tunatafutia scholarship, wanasoma bure kwa mwaka mmoja, na wengine basi kuna namna fulani ambayo tunaifanya Ilimradi tu awe amefaulu vizuri na yuko tayari kusomea seminarini na kulelewa seminarini, awe na nia kuwa padri. Si kwamba tunachukua tu ilimradi tuchukue, kwa sababu lengo letu msingi ni mtu kijana anayekuja hapa alelewe na baadaye aje kuwa padri. Hatulee mainjinia, watu ambao watakuja kuwa marubani baadaye, hapana. Lengo la kwanza kuwa padri. Yeah.
Ni leo tuko katika seminari kongwe kabisa ya Itaga, jimbo kuu la Tabora. Father, wito wako wa mwisho kwa Watanzania ambao wanakutizama kupitia, unatoa wito gani pengine?
Kimsingi seminari hii jinsi tunavyoelewa imelea watu wengi sana. Tunamuita ni Mama Itaga. Amelea watu wengi sana, amenyonyesha watu wengi sana. Na kuna familia kubwa mno ambayo basi inaendelea kuihudumia jamii ya Kitanzania, lakini pia wale ambao walifanikiwa mapadri wanaendelea kulihudumia kanisa, familia ya Mungu. Kwa hivi wito wangu ni kuwaomba wote hawa wadau mbalimbali wajitokeze kuichangia seminari yetu, kutuunga mkono, kwa sababu sasa hivi kazi kubwa tunayokabiliana nayo ni ya kukarabati majengo yetu, mabweni na madarasa kwa kweli hayana hali nzuri. Na hivi basi ningependa kuwaomba ndugu zangu wa seminari ambao walisomea hapa leo hapa watusaidie, watuunge mkono katika kuikarabati seminari yetu. Na pia niwaombe hawa seminari wenzangu, basi tunaweza tukapanua wigo kwamba kila mmoja akija na rafiki zake watatu, wanne, watano wa kutuchangia hata elfu hamsini hamsini tu, tutashukuru sana, tutashukuru sana na tutaendelea kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi zao kubwa. Vinginevyo tunawaomba pia hawa jamii nzima ya Kitanzania, kwa sababu jamii nzima kwa kweli hakuna Mtanzania ambaye anaweza kusema kwamba hajafaidika na matunda ya Itaga Seminari. Kila mmoja, kwa sababu tunapozungumzia makamu wa rais hapa Tanzania Dr. Philip Mpango amesomea hapa na anaiongoza hii nchi ya Tanzania na kwa kushirikiana na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kila mmoja anapata moja kwa moja yale malezi ambayo aliyapata hapa, aliyapata kutoka hapa seminarini. Kwa hivi niwaombe Watanzania wote watunge mkono katika kuiboresha seminari yetu. Watu wenye mapenzi mema watunge mkono.
Mwaka huu seminari inatimiza miaka mingapi tangu kuanzishwa?
Kimsingi tangu ianzishwe, kwa sababu tulianzia kule Ushirombo, tumesikia katika historia ya Baba Askofu Mkuu ya Itaga Seminari. Mwaka huu ni mwaka wa 115 toka tumeanza kule Mgala Ushirombo, na katika maeneo haya tuseme huu ni mwaka wa 101 kwa sababu tulihamia katika maeneo ya Itaga mwaka 1922 na sasa mwaka huu 2023 ni mwaka wa 101. Tulipaswa kufanya jubilei ya miaka 100 mwaka jana, lakini sasa tulishindwa kwa sababu ya majukumu mbalimbali mengine ambayo pengine yatuzidi uwezo. Kwa hivyo mwaka huu tarehe 16 mwezi wa 9 tunafanya maadhimisho hayo ya jubilei ya miaka 100 tangu tumehamia katika maeneo ya hapa Itaga Seminari.
Je, wanafunzi katika seminari hii wana neno gani ikiwa wao ni sehemu ya mafanikio katika miaka 100 ya seminari hii ndogo yenye historia kubwa kabisa kwa kanisa Katoliki nchini?
Cha kwanza inasaidia kiroho. Ukiwa seminari, ndugu zangu, tunafundishwa mambo mengi ya kuishi Kikristo, inatukuza katika imani na inatujenga sisi kama Wakristo. Cha pili ni kiakili. Seminari yetu inatufundisha kiakili, kuna walimu waliobobea kabisa na mafaza wetu wanatufundisha vizuri kabisa. Kwa hiyo katika elimu haina shida shule ya Itaga. Tatu, inatufundisha kimwili, kujielewa wewe kama kijana na kuepuka mambo mabaya na kufanya mambo mazuri. Seminari ya Itaga inatukuza sisi kama vijana ili kuelekea katika hatari ya Bwana, sasa ni kuwa mapadri, na kama tukishindwa kuwa mapadri ni raia wema. Sasa ndugu zangu, wazazi, walezi na wote wanaolea watoto vijana wa kiume, tunawaomba mweze kuwaleta vijana ili waweze kusaidiwa katika seminari ya Mtakatifu Karoli Borromeo Itaga, na naomba mtusaidie katika michango ili tuweze kukarabati shule yetu, miundombinu ya shule yetu kama vile vyoo, sehemu ya kulia chakula.
Seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo inatusaidia Inanisaidia kukua kielimu kwa maana tuna walimu walio bora na walio mahiri wanaotusaidia sisi kufaulu mitihani yetu na masomo yetu. Pia inatusaidia kukua kiimani kwa malezi yaliyo bora tunayoyapata pale kupitia walezi wetu, mapadri na ambao sio mapadri, kwa kutufunza yale yaliyo mema na kutuadhibu pale tunapokosea na kuturekebisha. Pia inatukuza katika kukua kiakili kwa kutujenga kwa misingi iliyo bora na kutufundisha maadili mema na jinsi maisha yanavyokwenda. Pia tunawaalika wazazi wote na wale wote waliowahi kusomea seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo Itaga Seminari. Tunawaalika katika jubilei ya miaka 100, katika miaka 100 ya jubilei seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo itakayokuwa hapo mwezi wa 9.
Kwa mujibu wa ratiba, siku ya Septemba 16 mwaka huu kutakuwa na tukio kubwa la kusherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa kwa seminari hiyo. Wapendwa taifa la Mungu, mnaalikwa kuungana nao kwa sala, maombi, ukarimu na kuhudhuria azimisho la misa takatifu litakalofanyika jimboni humo. Tumsifu Yesu Kristo.